Polisi nchini Afrika ya Kusini wamethibitisha kifo cha mmoja wa wapelelezi wakuu katika tukio la kutoroka jela kwa mhalifu wa ubakaji wa mauaji Thabo Bester. Polisi walisema wanachunguza mazingira ya tukio hilo la kujiua kwa Brigadia Jackson Mkhaulesi mwenye umri wa miaka 59. Alipatikana amefariki ndani ya gari lake siku ya Jumatatu. Mapema siku hiyo alihudhuria kikao cha mahakama ambapo mpenzi wa Bester, daktari maarufu Nandipha Magudumana, alishindwa ombi lake la kutangaza kukamatwa kwake nchini Tanzania kwamba ilikuwa kinyume cha sheria. Habari za kifo cha Brigadia Mkhaulesi zimeleta mshtuko nchini Afrika Kusini. Afisa wa upelelezi wa polisi aliyehudumu kwa miaka 31 ametajwa kuwa afisa mchapakazi na mwaminifu kabisa. Bester anajulikana kama mbakaji wa Facebook kwa kutumia tovuti za mitandao ya kijamii kwa rubuni waathiriwa wake. Alidanganya kufariki na kutoroka gerezani mwaka jana. Yeye na mpenzi wake ambaye anatuhumiwa kumsaidia kutoroka walikamatwa nchini Tanzania mwezi Aprili na kurejeshwa Afrika ya Kusini ili kujibu mashtaka zaidi. Na hii ni NiaMedia tena na tena kwa habari za burudani na michezo. Ni NiaMedia za kitaifa na kimataifa, ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.